Uko poa Moraa? Nilikuwa nimekumiss. Umekuwa poa lakini.
Mm.
Mhm. Mbona unakaa kuboeka boeka hivi?
Beshte yako alienda, alisema ukikuja umpigie.
Mhm. Oh, sawa, ndampigia, haina shida. Alitoka kama mtu anaenda job ama kama mtu anaenda shop?
Yeye alienda job.
Oh, sawa, haina shida, ndampigia.
Mm.
Umekuwa poa lakini.
Nimekuwa poa.
Mhm.
Ulisema tulikuwa tuongee.
Ah, Moraa, si lazima tuongee hiyo story saa hii.
Alafu unaamka asubuhi, unatoka bila hata kusema.
Ah, nilikuwa tu nimeenda kushughulikia story za job, unajua online, alafu nilikuwa nimekawia sana kabla niende job.
Na nakucall you're not picking up, like I'm texting you, no response.
Ah, si nimekuja saa hii. Si ndio mimi saa hii na justify. Ama umekula lakini? Kula breakfast.
Siwezi pika kwa wenyewe.
Ah, si unapika tu breakfast Moraa. Na jana hukukula supper. Tena saa hii si fair.
That's why nilikwambia tuongee usiku, ukasema tutaongea asubuhi. Ndio hiyo asubuhi imefika, umetoka, hujasema penye umeenda.
Moraa, si ni story tu za job. Acha isikuwe issue.
So what's your plan?
My plan nda sort out tu. Wewe usijali, nda sort out. Kila kitu ita fall in place.
Lazima tuongelee tujue, tukuwe na plan, unaona?
Eh, naelewa.
Because ka ama umechoose Debbie.
Ah,
Because ka umemchoose, I won't come in between you guys, unaona? I just saw, niliona jana, unaona?
Moraa, tusiende hapo. Tusiende hapo. Acha na hizo story. Nda sort, kila kitu itakuwa poa. Niamini. Kila kitu itakuwa tu sawa.
Itakuwa poa, itakuwa poa, itakuwa poa. Really?
Moraa, si unaniamini?
Eh, nakuamini.
Eh, si ndio maana tulikam na wewe huku. Wewe niamini, kila kitu itakuwa poa. Kila promise yenye nilikupatia nda make sure ime come true. Sawa sawa. Acha kuboeka. Ni a matter of time tu. Kila kitu itakuwa poa, usijali.
But at least niambie, tell me your plan, unaona?
Plan yangu ni zile promises zote nilikupea ndazi accomplish. Hiyo ndo plan yangu. Acha kuboeka na hujakula hata kitu Moraa. Si fair. Sasa hata tukiongea haita make sense. At least unafaa ukule kitu. Unajua? Acha kufikiria hizo story. Eh, umeboeka.
Eh. Tafadhali umake decisions tu sahi. Hmm?
Decision gani?
Uniambie venye umepanga.
Moraa, zile promises nilikupea, si tulishaongelea hii story. Si lazima tuirudilie kila saa.
Na Debbie?
Ah, Debbie achana na story yake. Si nime
Juu mi yenyewe mi, I know God is with me, hata naweza toka niende niishi kwa streets, unaona?
acha kusema hivyo. Debbie ni ex wangu Moraa, si nilikwambia. Hakuna kitu inaendelea kati yangu na yeye. Ah, Moraa, hizo siku zote tumekuwa na yeye unaanza kuni mistrust tena. Hakuna kitu inaendelea kati ya mimi na Debbie. Debbie ni ex wangu. Ni vile tu ni mstubborn. Anasumbuanga sana hata unaweza muona tu mara kadhaa but
Mi ni dem. Bag niliacha kwako. Sijaoga. Ni beshte yako amenihurumia, amenipatia tisho yake nimevaa.
nishaona but
Wewe ulitoka 6, umerudi saa hii saa 6.
Moraa, six nimekwambia ni story za job.
Wewe unashinda hapo ukiniambia promises. Hatutakula, sitakula promise, sitalala kwa promise.
Ona, nda sort out, usijali. Nda sort out. Nikikutoa Kisii nilikuwa najua kenye nafanya. So vitu haziwezi
I'm not comfortable. I'm not comfortable hapa. Just want to know one thing. Tutarudi kwako ama tutalala hapa bado?
Moraa, si ni tushaongelea hiyo story.
I'm not comfortable hapa.
Yeah, najua
Wewe umetoka 6, unaona? Umetoka 6.
Si nimekwambia
Umerudi 12, sahii ni 12.
ni story tu za job, but si ni time tu. Ni time tu, kila kitu ita fall in place.
Bado hujanijibu.
Umeniuliza vitu mingi sana, nafaa kujibu gani? Si nakwambia tu kila kitu itakuwa poa Moraa, si unaniamini?
Sasa hiyo kukuamini surely.
Usijali, mimi nitakuorganize. Kila kitu itakuwa poa. Ah, umeanza kunishuku sasa.
But mi jua tu I'm not comfortable hapa.
Ah, usijali, ni time tu.
Siko comfortable.
Ni time. Hadi ukiwa Kisii place ulikuwa unakaa ukuwa comfortable lakini uli have kumanage. Wezi hii place si mbaya kama hiyo.
It's different.
Yeah, but it's not that bad.
Guy, umeniacha hapa asubuhi 6, umeniacha hapa na beshte yako.
Moraa, from 6 to 12 peke yake. Sasa niki
Oh, huoni issue hapo?
sawa, pole pole basi. Pole, si ndio mimi nimekuja sahi.
I'm not comfortable kabisa.
Yeah, sawa.
Shem, utakuwa unaenda job, unaniacha hapa na beshte yako.
Yeah.
What if something bad happens to me?
Hapana. Moraa, huyu ni beshte yangu na namwamini. Hakuna kitu ambayo inaweza kuhappenia. Mbona unasema hivyo?
Second of all, tukitoka Kisii, you never told me you had a girlfriend.
Moraa, acha tusiongelee hiyo story sahi. Si nimekwambia ni ex wangu. Hakuna kitu inaendelea between mimi na yeye. Huyu ni ex wangu Moraa. Ai. Kai, mbona uko mcold hivyo? Huyu ni ex wangu. Hakuna kitu inaendelea. Moraa, ndasort kila kitu. Wewe usijali. Wewe tu kuwa tu mpatient. Sawa.
Ati your ex. Venye mlikuwa mnafanya jana, you think I didn't notice?
Eh.
All the touching, nini nini hizo.
Moraa, si acha kuongelea hiyo story, itafanya uboeke bure.
Ati acha really. Wow.
Ai Moraa, kwani what happened?
Ati what happened?
Juu kama basi ingekuwa hivyo, singekam kulala hapa na wewe.
But ungekuwa honest with me, unaona?
Si nilikuwa honest. Moraa, huyu dem tulidate naye kitambo. Tuliachana naye kitambo.
So nikikuuliza, you don't have feelings for her?
No, I don't. Mbona uniuliza hivyo?
I want to be.
Moraa. Na vile feelings zangu ziko mob kwako. Hadi nikiona wewe sijifikiriangi. Ah, usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Si unajua nakupenda religiously. Mbona unasema hivyo?
Sijui niliona jana, niliona.
Uliona nini?
Venye alikuwa anakushika.
Moraa, kunishika si issue. Kwani watu wangapi hushikana huku nje na hakuna kitu yenye ina happen?
Ni issue, like I saw the way you looked at her, unaona?
Moraa, uko sure sikupendi? Eh, huwezi jibu hiyo swali. Huyu ni ex wangu. Achana, si unajua tu ma ex vile wanakuanga. Wewe hujai kuwa na ex? Vile wewe husumbua. Ni kama saa nikukumbushe vile ule boy wako sijui alikuwa anaitwaje vile alitupata akiniambia atanipiga. Ma ex wanakuanga hivyo, unafaa understand. Ai Moraa, kwani
Aya, sasa napa.
acha tu prepare breakfast tukule alafu tutaenda, sawa?
Mbona tusipike kwako?
Come on, haina shida. Acha tu prepare. Hujakula kutoka jana sapa hadi saa hii Moraa.
Ama Debbie ako huko bado?
Eh, tena tunarudi huko hakuna mtu. Si ndio maana nakwambia tu prepare kitu tukule alafu tuende. Sawa?
Is there something you're not telling me ama?
Sasa nini Moraa? Do I look like naweza kudanganya kitu? Sawa. Acha kuwa mcold hivyo. Eh.
Sawa.
Eh, Moraa. Kwani tumefikia hapo? Acha kunipea cold face hivyo. Eh, hebu niangalie nakaa kukudanganya.
Sawa, lakini you really have to, unafaa ufikirie place tutaenda kukaa. Juu hapa mimi siwezi endelea. Nimekwambia I'm not comfortable.
Haina shida. Tutaenda tukue hao. Sawa?
Sawa.
Acha kuboeka hivyo. Sawa?
Sawa.
Tunajua nakupenda sana. Sawa, acha kuboeka. Acha kuboeka, sawa?
Napendanga ukiwa hivi sasa. Yeah. Si smile hata, umeboeka.
Sawa.
Yeah. Twende kitchen.
Sawa, twende.
Sawa, twende. No, usikii kutoka hapa sasa. Ha.
Kutoka wapi?
Sawa, twende.
Twende. Twende.
Sawa, twende.
Twende.
Sasa nikupikie mayai, si ndio?
Acha mimi nioshe vyombo basi.
Je, vyombo. Utakula mayai ngapi? 4 ama 6? Eh?
Hata sita iko sawa.
Eh. Eh. Wewe mbili zimekutosha wewe. Hata sijanawa mkono. Nakumbuka the last time ukiosha vyombo. Hmm? Ilikuwa when?
Si kitambo sana, like nikiwa kwa kina Kerubo. I was the one washing.
Yes, ilikuwa na makuku.
Hey.
Ndio umenyamaza. Mwache hizo vyombo nimalize nikuje nizioshe.
Acha tu nioshe.
Siwezi mind.
Si wanasemanga wanaume kazi ya vyombo inakuanga ya wanawake.
Nani alisema?
Si inakuanga tu hivyo.
Na mtu akiwa bachelor.
Maybe bachelor.
Kuuliza swali crazy. Eh?
Hebu uliza.
Utanijibu?
Eh.
Ushai imagine umeolewa? Eh?
Si imagination lazima yeah, at times, yeah.
We ni wife ya mtu. Unamfulia manguo. Ama hutaki kuwa housewife? Eh?
Nani huwa ana dream kukuwa housewife?
Ama nyinyi ni wale wadogo, ukiwa mdogo ulikuwa unasema hutaki kuolewa na Mkisii. Sijui hutaki kuolewa na mtu wa tribe yenyu.
By the way, me, I love Kisiis, yeah?
Eh?
Yeah, napenda Wakisii, walai, and I'll marry a Kisii.
Unapenda Wakisii?
Yeah, see, that's why I have you.
Kwa hivyo kama singekuwa Mkisii. Eh?
Unajua kuna ni destiny, unajua.
Yeah.
Yeah.
Mimi nilikuwa nasema sitaki kuoa dem Mkisii.
Guy, mbona?
Si nilikuwa mjinga. Nilikuwa mdogo. Eh, si unasikia njaa?
Si eh?
Moraa. Si unasikia njaa?
Yeah, si unajua ndio ulienda ukaniacha.
Ndio mimi. Unasemanga the end product justifies it all. Ushasikia mtu akisema hivyo?
Uh-uh.
Eh? End product ina justify. Process inakuanga ngumu, lakini end product. End product ni mambo yote.
Tuone.
Acha nikupigie story. Unajua nikienda kuishi kwangu for the first time,
Mhm.
nilianza kupika ugali na mayai. Kwanza nikapika mayai, after kukoroga nikarealize sina chumvi. Nilikuwa usiku. Una imagine? Kasema wacha nipike ugali ni hivyo hivyo. Si nimesha koroga koroga.
Mhm.
Nimekoroga sembe, sema gas kuisha. Na bado ina boil. Ndio siku yenye nilisemanga yenyewe bibi ni mtu wa maana kwa hii dunia.
Walai.
Eh.
So ulifanyaje?
Sasa unafanya, si unakula tu mayai roho safi.
Ukachana na ugali?
Bila chumvi.
Ukachana na ugali?
Mi by the way sipendi ugali.
Oh, what?
Unajua kupika chapo?
Yeah.
Uko sure?
Ah.
Ah. Mi ni master kupika chapati. Mi siwezi maliza wiki kama sijakula chapati.
Okay, but you know they say like Wakisii they love ugali, you see?
Ah, ugali ni wewe. Wewe unapenda ugali?
Eh, mimi?
Mm.
Yeah, mbona ama Kisii?
Unapenda ugali?
Ugali, eh.
Eh.
Ama marurani.
Na marorano.
Pati na chinsaga, avocado, uko sawa.
Mimi napenda vitu tamu tamu, sipendi vitu kali kali.
Eh, kali kali ndio healthy.
Difference ya hizo marikuneni, chinsaga. Difference ni gani? Nikiwa mtoto unajua sikuwa nazijua. Nilikuwa najua zote ni mboga ya kienyeji.
Si shika tu.
Mwiseke maridadi. Cheki hapo.
Nakaa poa.
Ah, najua. Mm. Hebu test tusikie.
Iko poa?
Acha kuosha tukule.
Ni kidogo acha nimalize.
Lakini siwezi mind, naweza kukulisha tu bado. Mora, si unasikianga poa.
Mm.
Unajua mi hupendanga nini kwako? Physically. Mm?
Nini?
Guess. Hebu jaribu kuguess. Mm?
I'm a bad guesser.
No, jaribu kuguess tuone.
I'm a bad one.
Wewe unapendanga nini kwangu?
Kila kitu.
Kila kitu.
Mhm.
Mm. Na vile sometimes mimi hukupea stress. Bado unapendanga nikikupea stress?
Sometimes stress si mbaya.
Wenye wale mnasemanga wababa wa Kisii wanapenda kupiga mabibi zao.
Mimi hapana, mimi siko kwa hiyo category.
Mm.
Mhm.
Lazima unasema unapenda watu wa Kisii. Kwa hivyo ukiona tukutana na mwanaume mwingine Mkisii tu na hapa nje, wewe nayo nayo.
Mhm.
Unasema unapendanga nini kwangu? Kila kitu.
Mm.
One ni gani? Mimi napendanga hii nywele. Na sitakangi kuona kama umeshuka. Hivi tu vile iko.
Thank you.
Eh, kumbe una blush. Yeah. Kula haraka haraka.